Nikawa nimetulia huko. Baada ya kutulia, wakaja wakaniambia, bana, wewe ulikutana na pepo. Walisema kwamba ulikutana na pepo mkali sana, kwa hiyo pepo wako kutoka mpaka wazidi kuombea sana. Kawa wananiombea siku zote hizo, walikuwa wananiombea niombea, wakasema hivi vitu tutafute waganga wa asili. Kwa hiyo sasa hivi ndio kutua kwenye harakati za kutafuta waganga wa asili. Mpaka sasa hivi kuna muda niko fresh kweli, vilitulia, lakini sio kwamba vimetoka.
Hii ni Bennet Media. Tuko Bennet na wewe leo na kesho.
Mambo ni aje guy, ni Tennis Don Chemist, akili nyingi, ni kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. So leo ni first time kwenye screen ya Bennet Media nimekuletea Echiba Samaki. So kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Bennet Media, fanya kama una subscribe, una like, una comment, utakuwa umetisha sana. Ni aje brother?
Namshukuru Mungu kwa hivi nilivyo.
Okay. Vipi harakati zingine lakini?
Harakati zingine hazijawa, lakini kwa hizi harakati ambazo nilizo nazo kwa sasa hivi bado ni ngumu sana, kwa sababu simeelewa mazingira ya kuumwa. Kwa hiyo mambo yote hayajakuwa sawa, kwa hiyo sijawa imara kivile.
Okay. Na vipi sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru kwa vile nilivyokuwa hapo nyuma. Sasa hivi nimekuwa niko tofauti, kwa sababu nilikuwa nyuma nilikuwa na hali ngumu sana. Kiafya nilikuwa niko vibaya sana. Lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, kidogo mtu akija na mfahamu yani. Kipindi kile nilikuwa nikiongea na mtu lakini kumbukumbu labda kumkumbuka ni nani nilikuwa sina. Lakini sasa hivi najua naongea huyu ni fulani, naongea naye. Niseme tu kiufupi kwamba tuseme kwa sababu nilienda baada ya matatizo yote kutokea tokea, niliamua kupelekwa kwenye maombi, lakini walikuja kugundua kwamba nilikutana na pepo. Tena huyo pepo alikuwa ni pepo mkali sana. Kwa hiyo ilikuwa siku moja nipo nyumbani zangu, nimeamka alfajiri. Ilikuwa ni mapema sana, nilikuwa natoka zangu nyumbani, nikasema kwamba acha kwanza nijitembeze kidogo, nipate kale kabaridi ka asubuhi. Nikawa najitembeza mara kule nikoenda, nikaona nishatembea sana, acha nirudi nyumbani. Nikarudi zangu nyumbani hiyo asubuhi. Kabla sijafika nyumbani nikajikuta kwamba ufahamu umepotea. Yaani ufahamu ukapotea ghafla tu. Baadaye kilichoendelea pale mimi sikujua. Kilichoendelea pale sikujua, nilikuja kuambiwa baada ya akili kurudi kidogo kama muda kama jioni hivi. Nikamwambia kwamba bana, wewe uliokotwa ulikuwa ushaanza kupanda na mto. Yaani nilikuwa naanza kupanda na mto kabisa. Watu wakaniokota nikarudi nyumbani. Lakini hiyo hiyo jioni mara vikapanda tena. Nikaenda kuokotwa.